Basi ku freestyle mara moja kwa moja ndugu yangu Joma, nadhani zile unavaa zile headphones zitakuwa zinakusaidia. Subiri.
Niende na hii.
Twende tu.
Je roule dans le 4, je suis Jomar. Tu fais tes affaires, moi je suis pas là, petit frère. Moi je suis dans le mood pas clair, ne pas des affaires, sinon moi j'arrive t'étais tu perds. À le moment je suis au studio, je suis Sven Studio, je suis dans le mood pas clair. Tu vas affaires, moi je fais du père. Moi c'est Jomar, c'est mon blast, c'est mood pas clair. On est là pour le prouver, nous. On est là pour le prouver qu'on peut le faire. Ils disent qu'on est tellement petit, on n'est pas petit, c'est juste qu'on est petit dans nos affaires. Dites à maman que j'aime très bientôt. Je vais revenir à la maison très bientôt. Je suis dans le mood pas clair, je suis dans le ghetto en train de vouloir fêter ma toute pas claire, ça des moods pas clair. On est dans le mood pas clair, dans le mood pas clair, Sven Media. On est dans le mood pas clair, dans le mood pas clair, c'est le mood pas clair. On est dans le mood pas clair, dans le mood pas clair. Et Wingue, on est dans le mood pas clair, ouais. Ouais, c'est chaud là, son freestyle.
Yeah!
Ngoja mimi msimpigie mkono, ngoja
Kama ni alama basi unampa ngapi Ewing?
Kwa nini?
simpi alama.
Unampa ngapi?
Aniimbie kwa Kiswahili pale amerap.
Nah, tia beats za rap hizo ni rap kiukweli
Ngoja tu.
Kiswahili baba.
yani.
Ngoja tu.
Ya, yani
Hapo kwa Kifaransa utanipita kwa maneno fulani hivi, lakini kwa Kiswahili mzee.
twende kwa Swahili.
Ngoja.
Ya, haina shida, haina shida.
Twende.
Ngoja, ngoja.
Ila huko siko
Awe ngome mkali.
Kwa Kiswahili baba.
ni kama lini lote.
Kabisa.
Kama sifa paka.
Subiri twende.
Naona kama inakokota kokota hivi, lakini Kiswahili hakikokoti mzee.
Ah, hiyo ndio nasikiaje?
Haina shida.
Haina shida.
Yeah.
Ah, twende basi. Twende.
C'est Jomar, hein? Yeah. Yeah, yeah, Acha maniga rap kama mimi, naona kama vile wanasema sito iti best rapper of country, najiamini. Joma ndio jina langu na najiamini. Niko Sven Media tunafanya hizi flow, wanaongea sana tunawapatia vidol vidol vidol, tunawapenda sana ila sometimes inabidi tufanye vya 4 ni 4. Yani mimi ndio najiamini sana. Ewingi anataka Swahili bwana, ena noma mimi nitapatia bwana, akitaka nitamupata Lingala. Mimi ndio Joma najiamini sana.
Lingala, twende Lingala.
Ewingi anataka Kiswahili bwana, haina noma, mimi ndio vala, akitaka nitapata Lingala bwana.
Sasa ngoja ngoja, tutasubiri.
Yani hizi
Basi basi basi.
Basi.
Piga basi, piga basi, piga basi.
Sasa hivi
Okay, tunarudia tena na hii nikwambie kwamba ni kipindi Mtazamo wa Wasanii. Kipindi Mtazamo wa Wasanii ni kipindi ambayo ijulikane tu wazi ya kwamba ni kipindi namba moko Bukavu, na ni kipindi ambayo kwa sasa watoto wanakuwa wanaisubiria, na tuko leo tena kwa siku ya leo na bonge la mtu. Ukisikia bonge la mtu maana yake bonge la mtu ali jitu, unaona? Ali bonge la mtu. Sasa mtu wenyewe amenyolewa kipara, sijawahi muona hivi. Unaona eh? Kwa dedeki. Si vile? Eh bana, niko na A Wing Kishang.
AKA Mafia Mnyama Mnyago AKA G AKA Baba la Baba Dinkila pambana pambana paka mwisho ni
Kabisa. Eh bana, ukimwangalia yule dogo pale anapiga hesabu sasa miaka ngapi ni?
yule naweza kumpatia miaka mingi sana, ni kama miaka 14, 15 hivi.
Eh pale miaka nyingi sana.
Lakini udogo kafanana kakuwa mtumbu kishenzi kinoma.
Kweli yani.
Alafu kuna bonge la ishu.
Sami. Eh bana, tuoneshe kwanza dogo pale. Unasema kwa miaka ngapi?
Miaka 14, 15.
14, 10.
15 hivi.
Ya madogo ya
Ah. Jomar, uko na miaka mingapi kuongea kikweli?
mimi sitawaambia, yani nabaki na zile
Eh? Ambaki na zile.
Unajua kama kila siku kwa ninakuaga kwa chini.
Ya.
Yeah.
Eh bana, ile ilikuwa ni kumtambulisha tu dogo Jomar.
Joma aka Bamba la Bamba aka la Dinkilai.
Bamba la bamba, dogo la dogo. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. AKA jitu la jitu.
Jitu yeye haiko jitu.
AKA ngoja kwanza. We njoo wewe AKA jitu la jitu, AKA dogo la dogo.
Mimi ni jitu ya jitu aka baba lao. Dogo haiko dogo la dogo.
ya
Ah, wewe ni nani sasa?
Yule jina yake Tobo wa Tobo.
Tobo tobo.
Kwa hiyo dogo analeta panic huko mtaani huko ile masiku.
Eh na na
Sasa ni vizuri sana lakini Mungu ananipenda mashallah.
ah no ah
Nakwambia hivi, udogo Afadhali leo tumekutana.
Maana ulikuwa unamtafuta sana.
Mzee, nimekuwa nimemulota kinoma, yani nimekuwa nasimama nasema la ilaha illallah. Huyu dogo nitampata wapi?
Ya.
Kumbe leo siku bora atajileta mwenyewe.
Yupo pale sasa.
Yeah.
Nashukuru.
Utampa vitu.
Unajua sitambomoa kishenzi, lakini kuna new song yake na Fido.
Ndio.
Ningeomba kwanza waiplay kwanza.
Tutafika pale. Wewe tulia. Wewe tulia, wewe tulia.
Waniplay, ngoja tulia kwanza.
Oya, wingi.
Mimi ndio minaanza shwari, wewe ndio unaanza shwari.
Ai,
Mimi ndio minaanza fire.
wingi.
Mzee.
Nisikilize kwanza.
Naona umpita. Ewa mkate basi nijiende zangu.
Tungali kwenye kipengele cha kwanza. Tungali kwenye kipengele cha kwanza.
Kipengele. Okay.
Wewe unaanza mdisi dogo vipi? Kuliko mkaribisho unaanza mdisi tena.
Asimdisi. Sisi tunamkaribisha, wanakuambia hivi.
Ngoja kwanza, tuache dogo basi.
Wewe umetoka, wewe ni pastor.
Tuache dogo basi. Angalia kwanza. Ndio.
Wewe ni pastor. Wewe kazi yako kuongoza maombi.
Ndio.
Sasa mimi ni mtu wa kufukuza mapepo.
Sawa.
Sasa unajua kama hali yetu haiwezi kaa sawa.
Ndio, hatuwezi sikilizana, si unajua tu tena.
Pale sasa ndo tuna
Angalia kwanza huyu dada. Nampa alama ngapi?
Huyo dada kaniangusha kwa sababu kafunika sura, hata tukimtazama kule kwenye YouTube ya hatumjui ni nani, labda ni jambazi moja hivi, wala
Atui kofia kwanza tu. Atui kofia tena.
Hivi naonekana
tujui.
Anaonekana.
Pale umeonekana kishenzi. Oh, napenda cheko yake, anacheka kismile.
Safi. Basi tulianzishe.
Yeah.
Tulianzishe.
Tunaamsha.
Tuiamshe.
Bana, karibuni sana tena.
Naam.
Anza mwambie mtu mkubwa, mtu mzima, aka Vampire, aka Chitu, yupo kwenye mtandao zetu. Tumeamka tumesema alhamdulillah Mungu, na tunakuja tena tunasema alhamdulillah.
Wengi uko Muislamu sana ima siku.
Alhamdulillah kusema haiko kesi, haiko jirani. Alhamdulillah kusema Bwana Yesu asifiwe. Ni
Kwa lugha gani?
kwa lugha zote kila mtu anasifia mtu Mungu wake kwa lugha zake.
Basi safi.
Haya.
Basi safi.
Alafu nakaribisha, ngoja ndawapokea, si ndio tunaenda huko sasa kuwapokea wale
Baba ningeomba kidogo mpokee, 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 mpokee. Vile vile kuko wale unajua. Wale pale.
wenye wako nyuma ya kamera. Bwana wabariki.
Wale ni mashabiki wa Sven.
Si ndio wa Bwana wabariki.
Awabariki.
Mashabiki.
Mashabiki wa Sven wale. Sasa kwa siku ya leo unajua inakuwaje?
Okay.
Tukiongelea nyimbo tutaiplay pale. Tukiplay kama kutoka makosa yale madogo madogo madogo, si mengi sana sababu madogo madogo, unaona eh?
Machache machache. Nakwambia.
Sasa tutakuwa tunachambua pamoja. Suna mecho pale utaona, naona mecho pale wataona, sisi tunakuwa mecho tunaona kama mashabiki wanakuwa wanachambua na wewe pia
So wewe mwenyewe uko kwenye radio hauna macho, wewe uko na sikio. Yaani wewe sikia tu.
Sawa. Sawa, tuko kwenye YouTube pia utaone pale. Sasa.
Kama una mega basi uzatazamia uweke utuone.
Oh. Asante basi, mpokee dogo tuanze tuanzishe.
Bwana, tuko na mdogo wetu Joma, tunacheka kidogo lakini tunarudi kwenye kazi, kazi ni kazi.
Ndio.
Ya.
Nakwambia bwana mdogo, karibu tena kwenye media zetu za Sven Media.
Astarehe. Nakaribia kabisa.
Naam.
Ya.
Na kuona kabisa uko full shangwe, full mzuka, full kibabembe.
Ah, kama kawa, si unajua.
Lakini watu wengi wanajiuliza kama kwa sababu ya ufupi, au labda uko Mbembe wala uko Mrega.
Ya, tuseme tu mimi ni Mkongomani.
Wewe ni Mkongomani.
Yaani mimi si Mbembe, Mushi, mimi.
Ona
Hauna ukabila.
Ya.
nyundo yako weka kidogo nyuma bwana, nyundo yako.
Sijaponda. Mimi niko nasifia sifa anazopata kule.
Sawa sawa. Safi kabisa. Safi kabisa.
Wanabishana.
Okay.
Bana huyu dogo Mbembe, mwingine huyu Mrega.
Ewe mushe umrega.
Inabidi watu tatue pale.
Sisi wote ni watu wa moja
Yeye anasema ni wa
Okay.
Yaani mimi ni Mkongomani, au
Kongo.
Mkongomani.
sio?
na sisi wote ni wamoja.
Manake dogo Mkongomani. Sawa.
Maana wewe ni Mkongo mani.
Ya, mimi ni Mkongo mbele mbele yao.
Ambaye anakankamana ujue.
Nige basi kumani mzee. Si unasema wewe Mkongomani. Nige kumani basi tusikie.
Kabisa. Dogo karibu kwanza.
Ya. Astarehe yani.
Jitu
Ya, mkubwa wangu ule.
lisikushtue, unaona?
Ila naambia leo ataniponda. Hapana ogopa.
Acha kuponda.
Sitaponda lakini
Sasa topic ambayo tutakuwa nayo kwa siku ya leo ni nyimbo inaitwa Tuchangie. Na ndio vile vile tutamchangilia.
Tushangilie. Sitashangilia mtu. Kwa sababu mimi wa mwisho, kwa sababu mimi sitaga mbio.
Unaona? Ndio.
Sasa tukianza kumchangilia polisi kija, nani si mimi ndo atakamata. Omwe mimi nimpige, najua mimi mwenyewe nimempiga. Pale nafungwa kwa haki.
Safi kabisa. Sasa nyimbo yenyewe ni nyimbo mpya na tukiplay nyimbo hapa inakuwa nyimbo mpya.
Yeah.
Unaona eh? Ndio tupatia topic pia, tunakuwa tunamsikiliza dogo, tunasikia kazi yake mpya ambayo amefanya, amshirikisha Fido DRC, bonge la kitu.
Exclusive. Ile ndo ile sasa, ile ndo ninatafuta ile.
Bonge la kitu inaitwa Tuchangie.
Wewe nakuachia hiyo ngoma ya kwanza.
Hapana, hiyo ya kwanza ni haiko hiyo, haiko tuchangie.
Si ndio hiyo? Dogo, inaitwaje?
Hiyo nasema mapenzi.
Ah.
Sinenene mapenzi, si ndio hiyo dogo?
Si ndio tuchangie bwana.
Ya tuchangie.
Ndio jina tuchangie.
Si ndio tuchangie.
Ya bonge la mapiano na Fido DRC.
Au wewe mwenyewe uijue hata sasa nakuaje pani usikuponde.
Alhamdulillah leo nimekupata. Mola, bana tupe.
Safi kabisa. Tupatie kitu chenyewe.
Hiyo ukiachie kabisa bana.
Naam.
Tuwekee vitunguu vitunguu, kiachie hicho kitu kabisa.
Kabisa.
Yo, what's up, man? Fido DRC, Mr. Amena.
Sawa. Yes.
Q, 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 Q. Sasa mimi nina swali la kwanza.
Nilijua tu kama itakuwa hivyo, nilijua.
Swali langu la kwanza linasema hivi kwako wewe bwana mdogo.
Yeah. Yeah.
Naam.
Kwa sababu clip ilikuwa poa, ilikuwa na kidesign kimoja kinakaa sawa sana.
Kitu kiko sawa sawa.
Kitu kiko bomba.
Sawa sawa.
Lakini sasa maneno ambayo mmeimba mle ndio ninataka kuchambua kidogo. Unajua kama masikio yangu mimi nakuwaga inaelekea sana kwenye beat alafu na kwenye nyimbo.
Naam. Ndio. Maunganiko hayo.
Sasa ningependa kujua bula mama ni kuvua wala kubula? Bula ndio utueleweshe, watueleweshe.
Umefika wapi pale kakangu?
Pale wapi?
Wapi unafika
Si ndio?
Nami
pale?
Bana,
sijui.
Ndani ya nyimbo.
tutilie pale bula mama katika nyimbo. Na bula mama.
So
Sasa hatujui ile bula kama ni kuvua wala kubua, si ndio?
Atuambie si yupo.
Na sio mimi niliimba yani.
Sina wewe umeshirikishwa.
Yani nyimbo tulimba wawili. Yani wana wasanii nini?
Sijui kuna sehemu wanaandika bula mama. Hatujubule, hatujui ni nini.
Walikuwa naimba nini? Walikuwa naimba nini?
Yani sio milimba, ni Fido alimba labda
Ngoja
Aliimba nini? Bana, replay bo, tusikie vizuri.
turudishe tena. Ngoja turudishe tena kidogo, turudishe tena kidogo.
Leo kwa sababu masikio yangu imesepa kidogo.
Kakangu Sami Bita. Ngoja arudie, turudie kwanza kidogo. Lakini kuna ingine maswali tunaweza
Bo, swali langu la kwanza hilo.
ya yani wewe uli.
swali la kwanza hiyo.
Alafu nina maswali. Sijui kama wengine wana maswali wala mimi niendeleshe
Ndio.
Ndio,
tu.
Maswali iko chungu nzima lakini
tuna maswali.
Dada kwanza tumsikie dada, tumsikie dada.
subiri. Dada yetu maswali pale. Twende basi.
Yaani hii video ni nzuri sana.
Asante.
Okay.
Asante.
Nikipenda nijue, eske ushapanga kupanga concert juu ya hii nyimbo?
Yeah.
Maana iko kali sana.
Ya, yani kiukweli mimi na ekipe yangu, mimi na label yangu tulitaka tufanye concert show mu juillet.
Ndio.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Ningeomba kidogo uzogelee
Subiri kwanza.
Yeah.
Mimi ndo nataka kubase.
mic kidogo. Sami, subiri.
Yeah.
Ngoja kwanza, ngoja.
Sami anarudia tu.
Acha ajibu.
Ndio, mwache Samii, ngoja kwanza, acha Samii. Tutarudi hiyo swali kingali kitu anajua kichwani mwake iko na tafakari.
Ndio.
Hapo ima siku nina vikao vya kusikia sema eti tuna malebo. Huyu ana lebo, huyu ana lebo.
Yeah.
Sasa sijui kama na wewe jina lebo inaitwaje?
Nyundo hii.
Ya, kiukweli lebo ni jina kubwa sana
Tu.
Ndio.
ambayo sometimes ukiita na yaeneza masharti utakuwa unakosea.
Maki ushakosea tayari.
Kabisa.
Ya, ndeza sema kidogo nimeshakosea, ila watu ambao tunatumika haya, yani mkubwa naomba msamaha.
Haya, omba msamaha sasa tuendeleze. Hapana nini, hapana nini, usiniombe mimi.
Niombe nani?
Omba mafans.
Mafan naomba msamaha.
Mafans kule. Mafans kule.
Mafans wao wanakusikia.
Ila watu ambao tunatumika
Waambie unajiandaa kuandaa lebo.
Naam.
ya watu tunatumika nao, tunatumika pamoja video,
Yeah.
Kundi.
Ndio, kundi,
audio,
Kundi.
hiyo ingali kikundi. Lakini kundi nao ni lebo.
wanaangalia
Kundi na lebo.
yani wanagusia fasi yote,
Watu.
Ona sauti
Yeah.
unaona?
kubwa.
Au sio? Wanagusia fasi yote, réseaux sociaux, music studio, video, kila fasi wanagusia.
Ndio.
Ndio maana mimi kidogo tu naweza kuita lebo kidogo.
Watu unaoshirikiana nao.
Kidogo.
Hawezi kuita kidogo. Kwa sababu haipiti hiyo, kwa sababu ikikuwa lebo ina kwenye serikali ipo.
Haipiti. Haipiti hiyo.
Yeah.
Afu pia kwenye hii association mpya kuna association nini? Kwa Kifaransa sasa. Oh my God.
Bana, subiri nikusaidie basi.
Yeah.
Subiri nikusaidie.
Yeah.
Ngoja Richard anisaidie.
Bana, kuna mpango mzima ambayo unakuja Bukavu, ama sio?
Yeah.
Ni mpango ambayo unahitajika. Unajua leo mtu anaweza akakupatia, mna sign naye contract.
Ndio.
Bana, wewe ni msanii ndio, kwenye festival yangu nitakulipa hizi. Inafika wakati fulani bado hajakulipa.
Kama wakina mkubwa wake fulani.
Mnaanza kimbizana, mnaruana, mnaanza kimbizana, unaona sasa si poa.
Kama wakina mkubwa wake wa fulani.
Unaona eh? Sasa hapo ndio watu wanasema bwana, inabidi iundwe. Hapo kwa tunasemaka ni cabinet, ni cabinet yenye itakuwa ni nini tena?
Ndio, hapana hiyo. Cabinet. Haiko cabinet, labda ni association internationale.
Ni association internationale.
Yeah.
Sio kinaeleweka.
Itakuwa jina yayo
Yeah, inaeleweka.
Ambayo
itakuwa Justice pour l'artiste.
itaundwa hapa.
Iko hapa maana like soon Mungu akisaidia Wanatia taifa nzima inakuwa na ubunge wa sheria, kila kitu kimekaa sawa.
Kila kitu.
Tunaingiza kwa rais, mashallah, Mungu akipenda mwisho wa mwaka tutakuwa na nani mazuri.
Naam.
Hiyo inaendelewa hivi.
Itakuwa. Naam.
Kama wakina huyu Jomar walifanya featuring na Fido.
Na Fido.
Fido.
Alafu kuna mapatano labda Fido inabidi amlipe Jomar wala Jomar alipe Fido.
Amlipe kisha anamchelewesha ama anakataa hata mlipa nini.
Inakuwa ugomvi fulani pale, sisi tunakukamatia avoka anakusemea kwa ile sheria zako.
Kokotano. Anasamba kwa ajili ya kurudisha kwenye sheria yako.
Yeah.
Kama mtu amekutia kwenye afisha kunani
Akukulipa.
Akukwambia.
akwambia wala kulipa, anakulipa kwanza ile kukutia pale na ile na ingine itafuata.
Naam.
Ya maana sana kabisa.
Kabisa. Eh bana.
Alafu baada ya hiyo tutakuwa na ingine, hata tu break tu kwa ile news tumalize, afu tuendelee sasa na Jomar kwa sababu namkania
Kitu kizuri ile.
Okay, tu basi wa.
kishenzi. Alafu kingine kitu tutakuwa na tafuta mapartenaria sasa na Orange, Airtel nini. Alafu sio tu radio moja, tutatumika radio zote za Bukavu.
Ndio.
Na hizo radio zote za Bukavu tunasikilizana nazo. Zikipiga nyimbo ya Fido kwenye radio inabidi ulipie.
Sasa radio inakuwa inafaidika nini?
Sijui kwa sababu Ufaransa wanakuambia Ufaransa wakipiga nyimbo ya dakika 4 wanalipa yule ule star ile dakika 4 kama ni $2, $2 ile dakika 4 kama 8,000.
Tutasikilizana hapo. Hapo tutasikilizana.
Unaona? Alafu kwa ile dala 8 inatoka ndani pesa za msanii, yani 50% inaenda kwa msanii, 50% inaenda kwenye organization.
Ndio. Ndio.
Kwa wale walitie, inabidi tukue na mabiro na manini, watu walipiwe, ili yote inaendekana kwa ile nani.
Sasa radio inakuwa inafaidika nini?
Radio inafaidika nini? Ulipiga mstari, ulipiga nyimbo ya Joh Makini ya mpya kwenye radio yako.
Na hapana, sisi hapa tunapiga nyimbo za Bukavu, tupige zingine.
Si ndio? Nakuuliza.
Sisi tunafaidika nini si radio?
Wewe uulize sasa mwenye radio atakwambia amefaidika nini.
Ngojea, ngojea, ngojea.
Wewe ndio tunauliza.
Tutafika pale, tutakuuliza sana, lakini tusibeze kwanza pale sababu tuko na Jomar na watu wengine.
Tusibezi pale.
Sisi tulisema hivi, subiri. Sami kidogo turudishie kwanza, lakini kabla tujafika pale, tupe kwanza kamera huko. Kuna mtu muhimu sana ambaye kwa siku ya leo tutakuwa tunambomoa bomoa.
Amedondoka dondoka.
Amedondoka dondoka.
Akadondoka.
Akadondoka.
Karibu, karibu mzee, karibu.
Yep. Eh bwana, jamaa anaitwa Didier Katembera.
Afu nampendeaga nini? Sikogopi. Nampendeaga nini?
Moja ni nguvu.
Kwa mbele ananifanana, afu kwa nyuma anifanana.
Basi bwana, ni kwa mara ya kwanza kwa ngambo ya mashabiki tunapokea pia mbunge.
Yeah. Karibu sana mzee, nimeona picha zako moja hivi.
Liko député provincial, unaona
Wanamshikashika mzee mmoja hivi. Mimi namfuatilia sana.
kitu kama na kile pale, lakini tumpigie makofi kidogo sina. Ndio mara ya kwanza tunampokea mbunge ambaye anakuja kama shabiki. Naye anasikiaga muziki wa Bukavu, anasikilizaga pia wasanii wa Bukavu.
Yeah.
Na hii ni kipindi ya wasanii.
Yeah.
Alisema bwana, mnaitaga wa auditeur? Na mimi nitakuja. Na mimi ni auditeur wa Sven, na mimi nitakuja. Basi jitambulishe kwanza kidogo.
Welcome, welcome, welcome.
Nasema asante, nashukuru pia kwa kualiko studio ya Sven Radio.
Ndio. Ndio.
Na furahi tena kuwa katikati ya wasanii marafiki wenzangu,
Ndio. Ile microphone inawaka kweli? Mwashie kwanza kidogo kamera.
vijana wenzangu ambao wanafanya muziki kama kuwa kazi.
Naam. Kabisa.
Na mimi ni Didier Katembera, nakuwa mbunge wa hapa jimbo ya South Kivu.
Ndio.
Napenda wimbo, napenda show na napenda kukua katikati ya vijana, na ndio maana niko hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Donc niko hapa kwa kuonyesha kama na support sana wimbo ya Bukavu, art ya Bukavu na vijana wa Bukavu ambao inakuwa mwingine yangu.
Yeah. Yeah.
Kabla tujafikia pale kote, leo tunakuwa na matatizo makubwa kabisa yani. Kama leo unaona hali ya wasanii iko hivi jinsi unavyoiona, si mbaya sana, lakini kwa kazi yao ambao wanaifanya ni mbaya.
Na si nzuri sana.
Unaona eh? Tulipenda tukuambie kitu. YouTube, Facebook, hususan kwenye mitandao yote ya kijamii ya Bukavu kwanza, tutasema Kongo ya Bukavu hailipi. Sio kinaeleweka. Ukienda Tanzania utakuta mitandao inalipa na unakutana msanii iko vizuri, anaweza kawa na nyumba yake mwenyewe, gari yake mwenyewe. Lakini kiufupi kwenye ubunge pale tangu niko mzima Ewing, nazo nishinda mwaka mmoja ama mbili, moja, miezi, nadhani kama itakuwa mwezi, itakuwa mwezi, miezi hivi.
Na kushinda miaka miwili kama miezi, ukamate kama miezi na kwa subiri, subiri, na kwa miezi na kushinda na kwa miaka na
Unaona jamaa sawa, anashinda mwaka moja na mwezi mmoja, ama sio? Sasa jamaa anashinda mwaka moja na mwezi mmoja, lakini hajawahi naisikia watu kwenye ubunge pale watu wanasema bwana, wasanii wanateseka.
basi nini hata dakika moja nini. Wanatetea mziki.
Unaona eh? Kwa sasa YouTube ya kwetu hailipe. Unaona eh?
Si tu YouTube hailipe na platform zingine zote ambazo zingepasha saidia wasanii ili kuona kesho tunazogea mbele kivipi kimziki. Lakini hatujawahi sikia ID, hatujawahi sikia mtu ambaye ni mbunge ambaye anatetea ile kitu.
Haki.
Sijui kama kwenye mipango yako ile pia ilikuwa, sababu unajua YouTube ikifunguka inaweza ikapana pia kazi kwa watu wengi sana. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinabana kwa ajili ya zile YouTube na vitu vingine ambavyo havilipi, Facebook. Unajua leo kunaweza kuwa entreprise yenye inaweza fungula itakuwa inalipa tu watu kupitia YouTube, Facebook na TikTok. Entreprise tu inaweza kuwa inaishi vile. Kazi yao ni ya kusupport, unaona kama Zik inasambaza dunia nzima, kufungua ma account pia kusupport na kusambaza kazi za wasanii. Ni kampuni kubwa sana ambayo siwaze kama mtu ambaye yuko chini mla anaweza kuwa analipiwaga sana dolari uisie, sidhani. Sababu wale ndio wako na pesa. Sasa sio huku nchi yetu inakuwa wanakuambia kama haiko eligible kwa ile kitu. Tulikuwa tunajiuliza inakuwa nini? Sasa ni kale kaswali tulikuwa tunauliza, ngoja kwanza, tulikuwa tunauliza, je, mshagawahi kuwaza kwa ile kitu?
Unajua?
Nasema tena asante, ni shida nchini mwetu ya Congo.
Ndio.
Wanamuziki wote ambao walipata pesa hapa Congo, maanake walifungula makonti zao za YouTube, Instagram nje ya nchi.
Za nje. Ndio.
Ukiangalia mzuri, Fally Ipupa, Ferre Gola, wale wanamuziki wote wakubwa wakubwa, Koffi, walifungula makonti zao za YouTube, Instagram nje ya nchi.
INSB. Naam. Nje ya nchi.
Ukiangalia hata Innoss'B, konti yake ni ya USA.
Ndio, hata NSB. Ndio.
Alors shida ni politique nationale ya nchi yetu ambayo haipermettre wanamuziki ambao wanakuwa wakievolue localement kupata pesa kupitia muziki yao. Ukiangalia hata Kinshasa, wanamuziki ambao wanakuwa na pesa, haiko pesa walipata kupitia makonti zao za YouTube na vinginevyo.
Ndio.
Wanaipata hiyo pesa kupitia ma production ya ma concert, ma clip zao ambao waliuzisha nje ya nchi, kuma konti zingine zenye wanafungula nje ya nchi na wanapata pesa kupitia hiyo ma kazi zao. Lakini hapa kwetu Bukavu, parce que tuko Bukavu, mimi binafsi ninakuwa nafadhaika kuona wanamuziki wote wa Bukavu wengi hawana maisha mzuri kupitia kazi yao.
Ndio. Ndio.
Ijapokuwa hapa Rwanda, Tanzania, Uganda, Burundi, nchi kidogo hapa, unaangalia wanamuziki ambao wanakuwa kwa wa kisasa, wanakuwa na maisha ambayo yanakuwa maisha mzuri, ijapokuwa hawiko wakubwa, lakini paske makonti zao na nchi yao inaitikiwa, ukipata 2000, 3000, 4000 vues, unapata pesa kidogo inakusaidia kuishi.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia mu miaka 5 6 ulitoshaka wimbo itaeneza 1 million de vues, inakusaidia wewe mwanamuziki kupitia wimbo yako na kuishi nayo na kutola hiyo sawa vile kazi. Ya kwanza mimi binafsi nilikuwa nasema, tulikuwa contacté hapa jana jana na wengine mavikundi ambao vina kuwa na kuwa donc promotion ya wanamuziki. Tulisema kama tunapashwa kupiganisha pour que ku niveau ya province yetu ya Sud Kivu kuwe édit sur la protection et la promotion des artistes. Na hiyo tunakuwa tunakuwa tushafanya déjà atelier mbili na tunaendelea na kazi.
Ndio.
Mimi nawaza hapa kesho mu miezi 6, miezi 5 tutapata édit yenye itasaidia wanamuziki kuishi na kuishi na muziki yao, kuwakinga wanamuziki na kukinga muziki ya ule mwanamuziki kusudi mapiratage et tout le reste.
Kabisa. Kabisa.
Kunakuwa maedition mingi Bukavu, napiga piga tu muziki, haujui mwenye ile muziki aliteseka namna gani pour que aifikie pale,
Ndio.
Lakini pale nitakosoa, haiko kosa haiko kosa hao, lakini
aifikie pale.
Haiko kosa wa edition.
Ile kunakuwa ile ma droit d'auteur, droit d'auteur yenye inalipiwa ku donc nani division culture et art, lakini ile haifaidike kwa wanamuziki.
haiko kosa watu wa maedition.
Wakati tunalipa droit d'auteur, ile droit d'auteur inapaswa kuzilia tena ule mwenye alipiga muziki yake.
Kabisa. Alipiga muziki.
Donc tunafanya ile édit juu ya kuangalia kisi ya kuwaprotéger wanamuziki. Ya pili ni kwa wale wa entrepreneur wakubwa wakubwa wa Bukavu. Ni watanisamee kuisema, lakini wengi hawana esprit ya maendeleo, kuwasaidia vijana ambao wanafanya muziki kuwa kazi yao na kuishi na ile muziki.
Ndio.
Production Bukavu haziko. Unakumbuka hata wanamuziki wengi walikimbia Bukavu.
Ndio.
Dr.
Kobi Patch
Dr. Patch tulikuwa tunamzungumzia wengine.
Dr. Punch na wengine walikimbia Bukavu,
wako wengi.
Hata ngoja niwakutajie.
Wako wengi ambao walikimbia.
Jafalai.
Kuna Cisco.
Voilà.
Cisco ni wa Cisco Raga ni wa Bukavu.
Cisco Raga. Cisco Raga.
Kuna nani? Kuna VQIM ni wa Bukavu.
VQIM wa Bukavu.
Willow ni wa Bukavu.
Rodi pia alikuwa shakimbia, anarudia yuko Franklino yuko, na wengine wako wengi sana ambao kwa sasa
Red ni wa, yeye kakimbia karudi, Franklino yuko kule. Wako wengi, wako kibao.
Wengi wanamuziki walikimbia Bukavu paske watu ambao walipata Bukavu pesa mbele hawakukuwa na ile culture ya kusaidia vijana na waendelee mbele.
wameshakimbia.
Wa millionnaire ambao vijana wanakuwa hawiko hata Bukavu. Hatuna kijana ambaye anakuwa millionnaire, na hilo ni shida paske waene wetu, wakubwa wetu wana
Hapana mzee, pale takosoa mimi.
Ewing, Ewing, Ewing.
wakubwa wetu
Naam.
Ngoja twende kwa muda kwa sababu
Naam, twende
hawapendi
muda.
kabisa muda, muda, muda.
kuambukizia vijana ile pesa paske pesa inaambukizia kama mtu.
Naam, asante.
Alors tunaanza piganisha puke na ambao wanakuwa wakiendelea kipesa waanze kuwapatia wengine wa vijana, kuwasindikiza makazi zao pour que waendelee mbele, wasonge mbele.
Naam.
Ile ni madogo tu ambayo inakuwa ya kuongeza.
Kabisa. Ebane, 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 piga kwanza mikono kwanza. Piga mikono. Basi ebane, tunaendelea sasa hapa. Sami, itabidi tupatie hii kitu hapa sababu pia mkubwa wetu DJ Katembera pia alikuwa hayupo. Tunaiangalia tena kwa mara nyingine ile sehemu, tunatafuta ile sehemu ambayo Ewing aliisema, ili tulikuwa tunasema mambo mambo tu tunasema, kisha tunakuwa
Usikuwe na imba imba kuja kuona mamako mkwe hapa kuona tutapita tu kuimba imba tu.
kisha tunakuwa tunarudia tena. Asante mkubwa Sami, twende.
Twende.
Tuko pamoja. Dogo, tuambie basi. Tushasikia na shie pale, lakini kakaangu alikuwa anasema vua, alikuwa anasema vua sijui nini.
Vula mama.
Vula mama. Wewe unasemaje?
Sasa yani sijui kama ni vula wala ni pula.
Wewe ni pura?
Pura mama.
Ni lugha gani?
Ya.
Ndio hiyo.
Ya kiukweli sijui. Yaani si mimi.
Dogo.
Ya, labda ni contact Fido nimuulize, unaona au sio?
Dogo.
Ngoja,
Yaani
Lakini wewe hujui.
ngoja, ngoja.
ya.
Ngoja tutakata mashauri hapa.
Wewe hujui.
Ngoja, ngoja.
Manake bwana, tuende kwanza na mambo mengine. Kakangu Ewing utakuwa unakuwa unaendelea. Tumeshaiona kitu chenyewe, tushakisikiliza. Na Gogo, ulikuwa na kitu ambayo uliona pale, tulisikia kwamba una swali mbili tatu pale.
Hii nyimbo iko kali sana sana tena sana.
Iko kali sana.
Asante.
Hata mataona tu video atasema hii video haiko ya Bukavu.
Aha.
Sasa juu ya kuipromouvoir ipate babone ba mingi sana, kila mtu aifate, inabidi ufanye concert.
Ndio.
Asa teke mosha panga kufanya concert.
Ya kiukweli gisi nilisema mwanzo pale, mimi na ekipe yangu tutafanya show mu juillet, tungana na Biwaje tutafanya show sio tu kwa juu ya nyimbo. Juu kiukweli kuna vitu kali ambavyo vitakuya viko vingi kabisa. Ndio tunaanza sasa.
Kabisa.
Ya, ndio tunaanza sasa, yani mu juillet tunaweza fanya show. Tunaweza fanya show kabisa, ila nyimbo inapigiwa ya maana isikiliwe kwanza.
Niulize kitu, chorus,
Noli.
Yeah.
refrain.
Yeah.
Kwa nini ulipenda iwe Fido? Kwa nini ungetafuta mtu ambaye anafanya R&B?
Mpaka yeye.
Sababu tunajua wewe uko rapper, Fido pia ni rapper.
Yeah. Yeah.
Jua nini na pia ni mchekeshaji lakini ni rapper. Jua nini mngetafuta mtu ambaye anafanya R&B ili aweke ile kitu sawa katikati pale.
Ya, kwa kiukweli ile refrain tuliweza itumika shibote. Ni masauti zetu tulizatia kwa pamoja.
Mweze tumika nyewe wote. Jua nini mngetafuta wakati na Rajul Malik wako pale na wengine.
Na kwa nini hatuwezi kuifanya? Tunaweza fanya, inabidi tufanye.
Unajua hii kitu ndio inakuwa inatuua kakangu Ewing.
Yeah.
Unajikuta nafasi kwenye sijui nini kuna nafasi ambapo wanapaswa tumikisha mchekeshaji, hawatumikishi mchekeshaji. Mtu anaamua kufanya vyake mwenyewe.
Problem.
Unaona eh? Nafasi ambayo kumpasha tumika sijui mtu ambaye ni jitu kama mzee hapa hivi, unatumikisha mtu mwembamba hivi.
Kama mimi.
Kama wewe pale. Unaona inakuwa shida kidogo.
Ya.
Ndio.
Unajua ningekosoa kidogo, yote inatokana na uwezo.
Ndio.
Na uwezo
Inatokana na uwezo.
Yes, uwezo, yeah. Kuna mtu unaweza kumwambia ngoja ngoja.
Video ni kali bwana nini.
Kuna mtu size ukikuja unamwambia bwana tuna tushoot video na kuomba pesa.
Pesa nyingi sana. Msanii mwenzako wa Bukavu.
Hata 10,000.
Msanii
ni pesa.
Yes, hata 10,000.
mwenzako wa Bukavu.
1,000, 2,000, 3,000.
Hata kama ni msanii mwenzako.
Wewe wakiomba collab unalipisha ngapi?
Ndio pesa.
Na
Collab unalipisha ngapi?
kiukweli mpaka hapo sijalipisha mtu, maana watu wote ambao tunatumika nao ni familia.
Tuna kuna family jam, sisi tumika na babu nilombe pesa au yanilombe pesa, ile ni madate moral. Tunajua tufasi kwenye tutazinaniaka.
Tamkia lipiani.
Ila kuna watu wengine juu fanya collab, wasanii wengi hapa Bukavu
Ndio.
walianza mbele kidogo wanashinda jina kidogo, so ukipenda kufanya naye kitu anapenda kulombe pesa, yani unasema vile ile kitu.
Pale unasema poa. Wewe na ya Wang B, ulife Wang B.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Nani ameanza muziki? Wang B ndo ameanza.
Nani amelipa mwenzake?
Wangbinjo ameanza na yeye ndio alilomba collab, kisha hapo nikaona ni opportunity ambayo kwanya mimi pekee. Tunaweza sema ni yeye ndio kwanya mwenye aliweza kunitia kwenye
Makia alikulipa lakini.
Lakini wewe ngoja, lakini wewe haukulipwa.
sikulipwa.
Lakini ingekuwa ni wewe unataka collab ungetaka amlipe.
Mimi siwezi
Ngoja nimuite nimuulize.
Ya wenye umesema hivyo sio mimi.
Ebale
Namuita namuuliza tu ni swali.
Mimi
kakangu wewe wingi.
Nilikuwa na swali.
Kuna mashabiki kule Gloria, subiri kwanza.
Ndio, sasa wanani tuko tunatafuta Wang B.
Kuna mashabiki kule. Tushona sibote clip yenyewe gisiko. Nasema kama kutakuwa na kaswali ndugu yangu Bakenga.
Kwa kweli ya kwanza nashukuru mbunge wetu Didier Katembera ambao anajua magumu ya wasanii, sababu wasanii kwa kweli wanateseka.
Ndio. Ndio.
Unajua wasanii ni watu ambao wanakuwa sawa vile walimu, sababu wanapana mashauri zaidi kwa vijana na kwa watu ambao wanapenda muziki ya nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa kweli kuna makosa mbili tatu naona kwa wasanii.
Ndio.
Ya kwanza nasikia inaniuluma sana ile wakati naona autorité morale wa chama fulani wala mtu mkubwa wa Sud Kivu anawasili Bukavu, anakuya na Werrason, anakuya na musicien wa Kinshasa ambao anamlipia logement, anamlipia pesa mingi na kuya mfanzia swate kitu fulani. Na najua kama wasanii wa Bukavu wanajua na wanajua zaidi kushinda hata ule wa Kinshasa, lakini wanaendelea kuwa négliger. Na nyuma ya pale, wakati inafikia muda fulani ya makampani, wanakuya sasa wa négocier na wanaanza watumikisha avec pesa kidogo, na inakuwa banaua valeur yao.
Maanake ndio kwa Didier Katembera kama donc aanze waza wasanii kabla mandai yaisha itakuwa baraka sana. Na sasa kwamba anakuwa na kuelewa. Lakini tulikuwa tunazungumzia kuhusu clip yenyewe.
Na kufatana na ile video kwa kweli iko bien sana, na ni kuencourager pia, sababu tunaona kama moshi hawezi toka kwenye moto haiko, na ile itakuwa inalamusha zamiri ya vijana ambao wanawazia kama muziki ni kitu ya kulokota, sababu kijana tunamuona angali petit garçon, lakini muda fulani anafanya vizuri sana na tunamuencourager sana.
Ndio.
asante.
Kabisa. Bale kulikuwa na kaswali pale dadangu eme. Kulikuwa na kaswali pale kabla hatujapita kwenye kipengele kingine hapa.
Na mi ya kwanza kumwambia ni félicitation juu depuis siku ya kwanza nilimwona mu festival Izulu Life, aliweza ni marquer sana na nikakuwa fan pale pale.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Akakumarkie ngoja ngoja, akakufunga magoli ngapi? Mwambie mama, watu kama wewe ndio mimi napenda. Chepuka mama tusikie. Mtoto unaanza kumarkiwa wakubwa zako kuwa na adabu.
Bye.
Na familia.
Ambie mama sema funguka funguka.
Bo, selo gisi alifaa rap yake na plume yake vyote vilikuwa bien sana na ni petit mweko confiance sana.
Ndio. Kabisa.
Nilipenda manière yake mwele festival.
Kabisa. Nipitie sawa. Haina shida hiyo, haina shida, inafika hiyo.
Hana shida.
Inafika.
Okay,
Afu kuna mzee hapa.
Kuna
kuhusu clip sasa tunamaza fata chanson iko bien na video iko bien sana, mais nitauliza jwani banembia mapenzi, mais hakuna hata fille mwalionekana mule.
Labda.
Wow.
Kabisa.
Hapo
Manake wewe
Kabisa, kabisa.
nafi
ulikuwa unasoma kichwa changu kwa sababu kwa swali zangu tatu zilikuwa zinabaki.
Ai wenge hata shuleni ulikuwa na
mlikuwepo,
Hiyo
copy tu.
mlikuwepo hiyo
ilikuwepo.
Hata shuleni ulikuwa na copy tu, tunakujua.
Nani?
Ulikuwa na triche tu hata shuleni tunajua.
Mimi sikuwagi na kopi.
Ah, tunajua.
Sasa wewe subiri swali yangu wa mwisho ndio itakuwa kata break.
Ah, ina shida.
Ile swali hiyo naogopa.
Jibu kwanza hiyo.
Jibu kwanza.
Jibu.
Ya kiukweli tungitaka na sisi kukue wanadada ndani.
Ndio.
Ila unaona pesa nazo. Please unaongeza batu ndani ya clip.
Na kwa mnawaita unakataa kweli.
Please, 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 please.
Unaandika kwenye Facebook yako tuko unatafuta mtu ambaye atakuwa vid queen, unamkosa?
Ya. Na kiukweli Bukavu isaba naona saa mamangu anaona mklipe mwanamke anavala tu.
Wanakuuliza uko na ngapi?
Soutien na nani vingine ita nani image, yani tunafanya muziki ile ifo kuangalia kwetu kunayo ita
Na ile mulimba pale nayo italeta tu, unaona, kuletea wanamke mstari.
kuimba na kuona wakusikia tasikia mioki mwaliona unasikia.
Kabisa.
Ila tungitaka wakuwe, ila tunasema tu mamwae na kuko tulikuwa tushaleta, sauf que wakati ya tournage ikakuwa kidogo na kesho ya pale bakatuambia balikuwa deja makazi, hatukuweza kupata ile nani ya kutumika nao, ila walikuwaka kabisa.
Haikuwezekana. Eh bana, mwachie kwanza baba yetu pia. Kakangu DJ utanihurumia sababu shie mkipindi ya mtazamo sana kwaga honorable.
Ndi.
Ile kwage. Utanihurumia sababu si unajua tena wasanii bwana.
Haina shida, haina shida.
Kwa tungekuita man. Haiko vile.
Haina shida.
Bro.
Bro.
Jamani.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
What's up, what's up?
Sasa baba yangu wewe, tulipenda utuambie kidogo, uliona clip yenyewe, kazi yenyewe ya Bukavu unaona. Sijui kwamba kulikuwa na comment yoyote kulingana na clip yenyewe.
Mbele nilikuwa nisha kumwambia Kiana kama clip iko bien, iko kabisa
Iko bien.
Iko Weleste mayonnaise.
mzuri. Mwenyewe naipenda.
Naam.
Nilikuwa penda nimuulize ile clip juu ifikie pale ina ilishia ngapi parce que iko ya bien. Ya pili ni gisi dada aliweza kuiconstate naye mclip ya mapenzi hakuna mwanamke.
Hakuna mwanamke
Shida ijapokuwa mapenzi ni ya mwanamke na mwanaume.
Yeah.
kabisa.
Sasa wewe unafanya mapenzi wewe mwenyewe.
Na wanaume.
Haukutafuta njua. Haiko asema ulikosa, hapana, haukutafuta parce que clip mingi zinapitikana hapo kwa wanawake yuko ndani.
Kweli kweli kweli. Ndio.
Labda si tunalomba vitu ya quality, pardon kupe sauti.
Unasikia?
Na ingine kitu ukifuatilia bien vile tulikuwa naimba, sio kama tunaimbia mapenzi ya mwanamke na mwanaume tu, ila tunaimbia mapenzi en general, unaona?
Unasema utakufa kwa mapenzi.
No, yeah, so hapa tunaongelea vitu ama unaona leo badada zetu wengi ma affaire sugar daddy ni vitu yenye na cartonné sana, mais aussi na hii affaire ya unaweza iko donc unaona sana infidélité.
Mapenzi ngapi utakufa hapa duniani?
Si tunapencher côté yenye hata infidélité ko hata ba sugar daddy ba kwa mingi, si tuko amoureux.
Mimi naweza constat ni kusema shauri mtu anaikubali kwanza.
Ya una ya tume ndio maana
Haiko vile. Unasema mclip itakia ya kufuata, tutatia ile ma
njo niliambia dada
Wanawake tuongeze.
voilà.
pale kulikuwa watu ambao wanamke walipasha onekana mu video, ila wakati ikakuwa kidogo, kisha kesho hawakuwa tena na wakati, tuko na tukitu shaka fresh.
Mais entre temps courage. Okay, kama unaanza vile na ndio clip yako ya kwanza, maana yake inakia mbele itakuwa show.
Yeah. Yeah.
Na soutien yangu utakuwa nayo. Kama audio itafuata utanicontacter, ndaweza kuisupport binafsi.
Accent kabisa.
Amen.
Accent kabisa.
Pega mikono. Pia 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 pia.
Ngoja, ngoja, ngoja tutume audio kwa Fido sikuje kampita.
Ehe.
Fido uko wapi Fido? Njoo, njoo, njoo Fido, Fido. Ah.
Mwita hata kwa mipura mama njo nini?
Fido. Fido eh.
Tunatamani tujue.
Eh bana, tunatamani tujue maana ya pula mama.
Na unasema vizuri pale?
Ndio hivyo hivyo pula mama.
Kwa mama.
Pura mama.
Ya ungemuita tu ila
Ngoja sijui kama atachukua simu leo.
Hapana, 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 hapana.
Leo ana concert.
Yeah,
Kuna concert pale Jumanmosi.
Sema tu wakati ni muhimu.
ya na wakati.
kaka Rich
Kakangu Joel.
Ngoja ngoja tunampata.
nilikuwa na
Fido eh. Fido. Anakata.
Ngoja, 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 ngoja. Tungali
yeah,
Ya, ya.
tutamuuliza, wakati tutakuja tutamuuliza. Kakangu Joel.
Kaka Rich, acha niseme nipatie msanii wetu pongera sana kwa video yake kabisa.
Ndio.
Asante.
Mi ndasema kabisa haikufanyikiwa hapa Bukavu, lakini mimi naona sana ni ya hapa Bukavu.
Video kali.
Mimi inanipatia souci sana ya kufuatilia de plus basani kisi depuis nianze participer mu émission hii inaanza nipatilia hii inaniongezea, niseme na inaongeza ya zaidi kabisa.
Ndio. Kabisa.
Swali yangu ilikuwa ni swali ya kiloko kuko nisikia wanasema juu ya bafie, ukasema sa mamako anakuona uko nacheza na fille mwaje uko amo, est-ce que ulijilancer mu musique ye iko profane? Parce que au même musique za Kikristu ndio tunaona mtu iko na réticence ya kuita bi fille acheze pembeni yake juu ana pale kuko déjà Mungu.
Ile sali iko poa. Jibu baba.
Ndio nilikuwa napenda nijue eske bazazi balikwambia usicheze na mwanamke mu clip au je?
No, kikweli mimi make niko fu. Unasikia hapo? Yaani hiyo sio shida. Kucheza na mwanamke sio shida vile vyote. Nimeshajibu kweli swali. Yenye ilifanya wanadada hawakuonekana kwenye clip, yani tulikuwa tunawatayarisha tukasema watakuwa. Ila kesho hapo ile siku wakati kaisha. Tulipasha kushoot kesho, ila tulipoangalia na equipe tukaona video gisi shakuwa, tukasema hapa iko shwari kabisa, Sio lazima tena tuiambrie, mais nikizana ulifurahia nacho kitu cha muhimu.
Ah, clip iko sawa kabisa.
Huenda gisi walikuwa nasema, huenda gisi walikuwa nasema bikikushinda.
Twala kambo jinyonge.
Huenda pale ndo wametoa hapa. Sijui. Lakini twende kwa kipengele kingine kia freestyle. Kuna beat hapa, itabidi kidogo vaa kidogo, vaa kidogo zile headphones vizuri.
Ngoja ngoja kwanza mbele kwenda ngoja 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 ngoja, nina swali langu la mwisho.
Ewing.
Ah, hiyo swali hiyo.
Ndio lilikuwa lile, ndio lilikuwa. Lilikuwa lile.
Baba, hilo swali hilo nakuja hivi.
Lilikuwa hilo.
Ngoja nilirekodi hii swali.
Uliliandika hivi?
Hii swali inakuja hivi.
Ehe.
Kuna habari wala fufunuzi zozote zinapitikana kwenye mtaa, wanasema hivi kuwa umefanya kolabo na Fido
Aha. Ah.
Yeah.
Aha.
ili upate kiki.
Aha.
Alafu kuna kingine kolabo inakuja hapa inasema Fido amefanya kolabo na wewe ili naye apate kiki. Sasa hapo mnaweza kutuelewesha kipi kinaendeka? Kwa sababu kila mmoja wanasema wewe unatafuta kiki kwa Fido, Fido anatafuta kiki kwako. Sasa mtueleweshe hapo tusikie.
Ya, hiyo mambo nimeshasikia. Nimeshasikia kabisa. Mmoja anasema kupitia mimi ndio alijua kama Fido ni mwanamuziki, kutosha hiyo comedy.
Yeah.
Ila kikweli sijui.
Na baada ya hapo kwa mbele ya kwako kuna nyingi zingine nyimbo mbili za Fido.
Yeah, yeah, kuna ila kikweli sikuweza kusikika gisi hizi zimesikika,
Kuna nyingine nyimbo mbili hii imepenya ndo. Imeenda.
imeenda kikweli. Ila mimi na Fido ni kama mkubwa na mloko, unaona?
Yeah.
Yaani tukishatia nguvu kwa pamoja tufanye kitu kia nguvu, kwani tusifanye?
Ewing ashatosheka.
Unaona, unatosha unaleta mbili yako, unaleta mbili yangu, tunatia kwa pamoja, inaleta kitu moya ya juu sana, ndio kitu cha maana tu mimi najua.
Sijatosheka. Haujajibu swali langu.
Ewing, unajua zamani
Swali langu nisubiri kwanza. Usikuwa unanikata kwenye maneno na wewe siku moja Mungu tutakuwa tuliamsha dude kwa mangumi.
haina shida baba, haina shida baba.
Oya, swali langu ndo hili.
Yeah.
Kati ya wewe na Fido, eske kabisa kabisa kiundani kuna mtu
Amegharamia show nzima.
Amemvumisha mwenzae.
amemvumisha mwenzake? Ndio swali itaenda hapo, unataka kupeleka wapi?
Na pia usikiliki wewe.
Sijui.
Haujui.
Sijui.
Sawa.
Basi nikizani Fido na wewe unasikia na
Sawa, sawa. Eh bwana, twende kwa kipengele. Nadhani pale Ewing anakuwa mbishi sana, ukiona anatulia hivi maana unajua shatosheka.
ngoja ngoja ngoja, sijatoseka, sijatoseka.
Na
Subiri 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 subiri, sijatosheka. Subiri subiri kidogo, subiri kidogo, sijatosheka.
nini tena? Jamaa yuko kwenye show bwana.
Subiri subiri, kana enda chumbani. Oya Fido.
Dada.
Fido. Vipi?
Poa mkubwa wangu akose we.
Poa poa, hapa huko mara moja kwenye radio, kwenye mitandao za Sven Media, kwenye kipindi Mtazamo wa Wasanii.
Ah, shukrani sana.
Alafu baada ya kipindi cha pili, ngambo ya pili, na mdogo wangu pia naye amefanya naye kolabo.
Na Juma
Usisahau swali.
Joma, unamjua. Sasa swali langu la kwanza ni kuelekea kuile pura mama. Ile inamaanisha nini?
kula mama.
Ni kuvua wala kupura wala sijui ni lugha gani umeandaa pale. Kwa sababu Jomar alisema kuwa kama ile yeye ya kuisikia, ila wewe ndio umeimba.
Hakuna ni
Ndio maana inabidi nikupigie simu nikuulize uliimba nini.
ile ni vibe tu, ni butamu, ni tomati tu ya kutia muhimu.
Ajui inasema nini?
Alafu kuna nyingine, asante kwa matomati, lakini ile tomati lako
Pale amejibia kama comedian, jibia sasa kama msanii.
Inasema nini?
ngoja inasema nini? Hauwezi kujua kama tomati imeenda kivipi.
Tomati.
Sasa hiyo tomati inabidi ikuwe na vitunguu na nini, ndio tunaelewa.
Ndio.
Ndio inafanyaga sosi na kuwa utamu.
Ya mama. Donc déjà ni backup tu sasa. Sasa hizi mtu anaweza sema ye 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 vya vile tu.
Alafu kuna habari inatembea mtandaoni na inakimbia sana. Inasema kuwa wewe Fido DRC ulitafuta kiki kwa bwana mdogo wako. Pia watu wengine wanasema hapana, bwana mdogo wako ndio ametafuta kiki kwako. Sasa hapo unaweza kutuelewesha nini?
Bo il faut bale batu ndio babaeleweshe jua iko shindo tulisema.
Uko unanijibia kama comedian. Hapa tuko comedian, uko kama msanii. Unanielewa?
Ingelikuwa ni shendo tulivisema kama Samuel Jomar alishavisema wala mimi jinsi ni batu il faut tu waseme kama
Aende aulize wale watu.
Kama kuna tetezi, ngoja ngoja ngoja, kama kuna
kuko
Wakati Ewing wakati.
tetezi, subiri na wakati. Kama kuna tetezi fulani kama imetoka kwa Jomar, ndo amesema kama wewe umetafuta kiki kwake, itakuwaje?
mimi Sina problème, akisema anasema, si kila mtu iko na kita na kila mtu iko huku kusema.
Wanasema ingine swali ya mwisho tunamaliza kwa mpole.
Ah, ewe. Ah.
Muda
Wakati muda unakimbia.
Aseme kuwa nikiambia Jomar kuwa wewe ndio umeniambia yeye ametafuta kiki kwako, itakuwaje?
muda nakimbia
Aseme
Wewe ndio Jomar ametafuta kiki kwako, itakuwaje?
Jomar hawezi tafuta kiki kwangu na mimi siwezi tafuta kiki kwake, sauf que tulifanya kazi mkadri ya kuendelesha Kivu na kuonesha talent yetu en plus na upendo, kuonesha upendo kwa watu, c'est juste ça.
Basi. Inasikika.
Hapo unaongea kama
Hapo
Asante Fido, asante,
mimi.
naongea maana sana.
asante, asante.
Nashukuru sana, kwa heri.
Eh bwana, asante Fido DRC. Tuna Bwana.
Sasa hivyo vidole gani mtatupatia
I?
Yani napata yani spa.
tupatiavyo basi. Ah, mzuri. Ah. Yes sir.
Kabisa.
Tunashukuru sana lakini nilisema Lingala pale ndo unakufa sasa pale hauwezi
Yani ya najua kama unajua lugha kama sita hivi.
Ah.
kama
Naam.
Yani kweli ya
nane.
Ajui kitu jamaa, ajui
ya
Sijui kitu ya futek wanyela man masende la.
kitu, ajui kitu.
lugha gani?
Do stop for me bro.
Ah,
Hilo lijua kwenye nyimbo tunajua.
Kwenye nyimbo. Nyekela sana.
Bana, tuseme nini?
Yep.
Hatuna la ziada hapa.
Bo, tunawaambieni tukiendesha show wengine watakuja nyuma yetu hawatafanya kitu kwa sababu show zetu zikianza tunaga tunakuwa na uvivu wa kuzimaliza.
Tushamaliza basi. Naam.
Bo, basi hivi tunasikia tu uvivu kidogo, tunataka tupumzike au tukutane hizo mida ya saa international, lakini mimi sitakuwepo, mimi nakuwa kwenda kuona
Uvivu kidogo. Naam. Mentally amsha tu, unajua hata ukiwa nyumbani basi tutakuwa tunatumia voice to.
hata kikiana tunafanya kitu kia ring.
Baraka sana. Bana, kufikia hapa show ya siku ya leo. Hii show ya mtazamo wa wasanii ya siku ya leo, basi kubali uitike, ilikuwa ni show kubwa.
Sana.
sana,
Kulikuwa na watu kubwa. Ukiona jitu kama na hili hapa ilikuwa ndani, hujui kama ilikuwa ni show kubwa. Ukiona kama mtu mkubwa alikuwa pale kama DJ Katembera, jua kama ilikuwa ni show
ni show kubwa
Show
kubwa.
Yeah.
kubwa.
sana.
Ukiona dadangu kama Gloria pale, Gogo alikuwa ndani, jua ni show kubwa.
Gogo,
Lakini gogo iko na kasteli kamoja hivi kakusikia haya.
Ukiona
Macho yasione kamera.
safi kabisa.
Sisi tunajua ana kamera ni yetu, na tutizama na tunaiona. Hatuogopi mtu sisi.
Safi. Safi. Bwana, jamangu alitoka Igoki kule.
Wewe.
Basi tunamkaribisha tena kwa mara nyingine, anaitwa Bakenga
Yo. Welcome in Bukavu.
karibu karibu,
kutoka Igoki pale.
Yeah.
Asanteni sana, tunamshukuru. Vile vile kakangu Joel ametoka wapi? Niveau ya Brasserie kule.
Brasserie.
tunafurahi sana.
Brasserie huko.
Karibu
Naam.
Kule niko na mademu kibao lakini siwajuagi majina.
Naam. Achana.
wademu kibao,
Mademu kibao ndio kusema nini? Wala mademu wanakuandikia kwenye Facebook.
lakini
Aha.
Unaishi wapi?
hawatambui
So unaishi wapi? Naishi Baghdad.
Unajua jamaa anatiaga tu hii Facebook. Huko chini hati.
Yeah.
Niko pia na dadangu Simi ametoka pia Brasserie.
Wapi? Baghdad.
Brasserie.
Utakupatia majina wale wadada watafute.
Unaona?
Uko unatazama kama ni wazuri, si ndio?
Naam. Nilikuwa pia na kakaangu ametoka wapi? Ametoka Gorilla FM, ni mtangazaji kutoka Gorilla.
ndani ya park ya Kahuzi Biega.
Maana ametraverse park ili akuje hapa, unaona?
Kule mimi nataka kufika kule kwa sababu wanasema kule mtu akifika anakuwa na fresh nzuri.
Kitu kama na kile pale.
Hakuna jasho kama hizi eh?
Basi
Mzee utanipeleka kule siku gani?
Ende kesho.
basi kwa kumalizia kakaangu DJ Katemesha, tumesema mingi sana.
Kule fimbo ndo naogopa tu.
Kwa kumalizia kama kulikuwa na neno ya kumalizia ili tuone tunamaliza vipi.
Neno ya kumaliza ni kusema kama niko résolument engagé kusaidia wa vijana wetu wa Bukavu ambao wanapenda kufanya wimbo na kuwasindikiza mwiyo kazi yao ya kufanya wimbo.
Ndio.
Niko napiganisha miezi 2 kisha kutia mwanamuziki moya wawili mu studio apate kuproduire kitu ambacho kile atasema naye mu assemblée provinciale ambayo tunakuona kiana ambaye anaturepresenter na anatuaccompagner mu kazi zake.
Ndio.
Nisha kuwasindikiza wa musicien wa ine, naendelea kufanya ile kazi en plus ya kufanya ile édit
Ndio.
Samahani kidogo, unaweza kuwataja hao wasanii
provincial juu ya
Wale wasanii wanne unaweza
wanne? Unaweza
Taji
kawataja.
kuwataja majina?
majina.
kuna kuwa 6B Bagira, kuna
6B.
6 Beer.
kuwa nani ye Fwini, John Fwini
Fwini. John Fwini Bagira.
Ah,
anakuwa naye, kuna kuwa ye nani Viscash, naye ni mwanamuziki ambaye
Bagira.
Ya Viskash. Viskash.
anakuwa mkubwa hapa Bukavu.
Ndio.
Hajakuwa mkubwa kwa sababu hajaingia kwenye masikio
Mwingine na mwingine ambaye sikumbuke jina, ambao wanakuwa na muziki ambao
Viskash. Tutamleta hapa siku moja, tutamvirigata virigita.
Tumchengeze chengeze.
wanaendelea hapa Bukavu, na mimi niko na wasindikiza wengine, sitasema makorala ambazo niza zitia ma studio.
Ndio.
Zile hatuingiagi kule
Ndio.
Voilà.
tunapaheshimu sana, hatupendi tupate laana na
Kabisa.
Na mimi nasema ile édit
mapasta
Naam.
tuko tunapiganisha pour que wa musicien wetu wa Bukavu wakingwe Na mziki zao zisonge mbele na
na mapadri huko. Yeah.
Naam.
Afu kuna ka swali kadogo, kwa sababu kuna mtu mwingine ana hiyo hiyo idea ya kusaidia mziki wa Bukavu, pia kusaidia mziki wa Kongo nzima ikuwe international.
tutapiganisha ile kazi tufanye.
Anaitwa Maitre John Kikasa.
Kikasa ya.
Yupo Kinshasa. Yeye anataka kufungula Justice pour l'artiste. Maana ni kama vile ile ile idea yako kusaidia wasanii kujua wasikuliwe sheria zao nini. Labda kisiwe ni mbunge naye kule ni nani, unaweza
Tunaweza kutia ma idea.
Unaona eh?
kuwafanyia fanyia hivi mikono.
Ili msanii asifanyake.
Unaona pale tunakuwa tutawaunganisha inshallah.
Naam. Ewe
Tunajua yeah.
kuna mtu anasema kakangu ni 5 sur 5, anajua sana, ananijenga. Ni Delphin kutoka Mushekere Kasha, kwa sasa naishi Nyawera.
Nakwambia poa poa Delphin, tuko pamoja kinoma mwana.
Salikwa Ewing, Didier Katembera, Bakenga et les autres. Ni Alain Kalin kutoka wapi?
One love.
Kutoka Baghdad.
Hapana, ni kutoka Chimpunda. Wewe unajua wake vitu ama?
Chimbo.
Wewe unajua wake vitu jamaa kweli.
Mimi najua Bagira na kazi kule, si ndio wachezeaga matembele.
Wewe unajua tu Bagira na kule. Jamaa amechapa voice akisijua voice yenyewe inasema nini, tunasema kidogo hatutaiachia, lakini bana, hatuna la kusema, hatuna la ziada.
Najua. Ila kuambia
Kakangu Ewe Kishanga akisema sana anaweza akatusi mtu.
hamna, situshi mtu, lakini naweza kukosoa watu wengi. Unasikia wananikubali kwa leo nimefika, wanasema leo kipindi kiko kitamu. Sasa tatizo lako mzee, hapendi kuachia mihela. Sasa kama unipi mihela baba, unijengi, siji tena.
Ngoja pale.
We ambia mzee Katembera pale hakuna anitenga, ananipiga maokoto mzee.
We ni mtu. We ni mtu wa watu bwana.
Si ndio mzee alikuwa ananipiga maokoto.
Maokoto wenyewe tutakuja pata kikokoto.
Usijali.
Wewe ndio umekuja na hii.
Basi tumalizie kipindi hapa kwa siku ya leo.
Basi tusimalizie kipindi, tunataka kumalizia kwanza hii tangazo ya mwisho hapa. Kuna festivali inaitwa Festivali Tupendane.
Tupendane.
Itakuwa tarehe 28 na tarehe 30 ya huu mwezi.
Sawa.
Watu wangu wa huko kwetu huko kwetu
Kavumu.
Kavumu.
Kavumu huko, tutakuja kuvurugana na nyinyi huko. Mshaona mtu mkubwa anacheza, njoo mkuje hiyo siku.
Tutavuma. Safi kabisa. Ewe Kishanga, tunamalizia hii kitu.
Imekwisha hiyo. AKA Mafia Mnyama.
Sami Bita, tunashukuru pia.
Tunakwambia Sami Bita, hapana.
Nani pale, nani shukuru kule chini kwenye radio.
Shukuru, tunakushukuru kule chini.
Tunakushukuru kule chini.
Alafu Sami Beats.
Bita tunamubiti hapa.
Mzee, mtizame.
Naam.
Huyu jamaa ni bogos. Tena ni boga.
Ah.
Tunakwambia hasta la vista.
Oui? Kabisa. Baadaye tunamaliza na nyimbo hii hapa, tuchangie yake Jomar. Jomar, tunakushukuru pia.
Tuchangie nini?
Asante, asante, asante sana.
Naam, naam.
Wanawake pombe.
Ah, vyote tu, haina.
Tuchangie bwana.
Vyote.
Vyote vyote ambavyo tunataka.
Eba tuchangie basi. Eba na moyo mko huko nyumbani, iteni mchangie.
Wachangie.